Karibu tuendelee na yale tuliyo nayo. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela yeye amewatoa hofu mashabiki na wapenzi wa vigogo hao wa kandanda nchini juu ya usajili wa nyota kutoka APR ya Rwanda Isa Bigirimana. Awali kulikuwa na taarifa kuwa Bigirimana bado ana mkataba na klabu yake APR, hivyo Yanga waliinasa saini yake bila kufuata taratibu.
Kubwa kwa vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kutoa habari, na tulitegemea vyombo vya habari vya Tanzania kuwa kwenye upande wa Tanzania, lakini unakuta kwamba vyombo vya habari vilivyo vingi vinakuwa viko upande mwingine na havijapata statement rasmi ya kutoka klabu ya Yanga. Tunapokuwa tunafanya usajili, lazima unaangalia mambo mawili makubwa. Lazima uangalie mkataba wa mchezaji unakwisha lini, na unaangalia mkataba wa mchezaji, je, uko active au uko inactive, na unaangalia unakwisha lini. Na FIFA inatambua kabisa katika sheria zake na kanuni, unaweza ukazungumza na mchezaji miezi 6 kabla na ukaweka mkataba wa awali na ukafanikiwa. Mchezaji kama huyu ambaye tunayemzungumza alikuja na wakala na tukaangalia vigezo vyote hivyo na tukaona kwamba tufuate taratibu ambazo zinastahili za FIFA. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba taratibu zimefuatwa na kama wanavyosema wenzetu wa Rwanda kwa vyombo kupitia vyombo vya habari kwamba Yanga wanaweza wakafanya mazungumzo na sisi. Kwa hiyo sisi kwetu wenyewe ndio watuambie kwamba tatizo liko wapi. Kama kuna tatizo tulitatue, lakini kwa sisi jinsi tulivyoona tumeona kwamba mchezaji hana matatizo. Kama kuna matatizo yatazungumzika, lakini kwa upande wetu sisi tumefuata taratibu hizo za contract inakwisha lini, na contract actually inakwisha mwisho wa mwezi wa sita, kwa maana ya mwezi ujao atakuwa na mechi moja ya ngao ya hisani. Baada ya mechi ya ngao ya hisani anakuwa ni mchezaji huru, hana mkataba. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tumekiangalia. Kwa hiyo kama ana mkataba mwingine hatukuona, lakini sisi tunachokifahamu ndio hicho. Kwa hiyo nafikiri washabiki wapenzi wa Yanga na Watanzania kwa ujumla kwamba usajili wa mchezaji huyu tuliufanya vizuri kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu tuna watu sahihi wa kufanya hili jambo. Lakini kama kuna hitilafu, nafikiri ni hitilafu zitakuwa ni za kawaida ambazo zinaweza zikawekwa mezani na zikatatulika.
Bila shaka msimu ujao wa mashindano.